Watanzania na Wakenya tuko na undugu, lakini tuko na tofauti katika siasa, katika mapenzi, katika muziki, katika utamaduni. Sisi mandugu, ila tuko tofauti. Kama juzi nimeona kitu imenishangaza sana. Security tunafanya kazi poa, yaani mpaka kwa stage kuna security, nikichekesha. Mjipige makofi tafadhali. Juzi nimeona juzi Diamond alikuwa na security, alafu ako mahali. Kitu kama hiyo haiwezi kufanyika Kenya. Huwezi chukua kofia msanii. Niliona kaka utajifanya uchukue, sawa? Jifanye uchukue. Tulia pale, tulia. Kwani wewe ulichukua kweli? Niliona Diamond ako mahali anaenda hivi, anafanya njoo, anaenda hivi, anasalamia watu. Alafu anamwangalia tu hivi akienda. Hata security pia anamwangalia hivi. Wote wanaangalia kofia inaenda ndio ile, wanaangalia hivi. Diamond hapo. Onesmus, tafadhali kwa hisani yako nitafutie ile kofia uniletee kwenye room. Ushaelewa? Utu na utaratibu. Kenya. Kenya. Tuseme ati Khaligraph Jones. Ati ni Khaligraph Jones ako na security anakuja hivi, ati hivi. Usionaga si. Acha ujinga wewe. Acha ujinga. Nivalishe. Hapo kofia yake. Wasanii wa Kenya wapendi upumbavu. Ingawa kuna tofauti mingi sana. Bro, unaweza keti pale. Unaweza keti pale. Wapa kofia yake tafadhali. Leo nimefundishwa Kiswahili hapa leo. He? Nimefundishwa Kiswahili. Kitu kingine tuko na tofauti nimeziandikiwa hapa ni mkoa, wilaya.